Sikiza nikwambie wewe boy, eh? Wewe sikiza nikwambie. Si umeelewa vizuri? Nitakutia mibiso ya shingo bwege.
Unajua kusema wewe bi mkubwa ni jau sana. Hmm? Hilo unalijua? Bi mkubwa wewe jau. Sasa hivi saa ngapi? Usipomaliza hapa kupika, nimetoka ndani nimekuta hapo hujamaliza. Oya, kichwa chako hicho kitakuwa halali yangu. Bichwa lile.
Vipi wewe?
Oh, amenikanda mwanangu. Oh, unaona mibapa hii. Alipiga bapa, alipiga bapa oya. Wamechukulia koti langu. Na kuna mali nilikuwa nayo, kuna boya nilikuwa nishamkanyaga huko. Nimechukua vitu, vyenyewe vyote wamechukua mwanangu.
Nani alifanya hivi?
Oya, kuna mchumba mmoja anaitwa Kiberiti.
Kwa mwanangu lede mdogo kukalisha. Shababi mzima kama yeye. Alafu tunajikimbiza kimbiza tu.
Oya, mwanangu nilishamiliki tayari. Lakini sielewi yule mwanangu, yule mtoto yule, mchumba kabisa mwanangu amenikalisha.
Yuko wapi?
Oya, wako hivi.
Sifuata.
Maskani kwao huko huko.
Usela kanza juzi makuzi, anavuka barabara kama mbuzi, angali kushoto kulia, wakina nani wamemng'ang'ania. Ah, we double killer eh. Ah, mwanangu eh. 4 5 mitoto ya Mungu ndo sisi hapa. Kumbe vipi? Kwa maskani leo imepoa mwanangu, sio zile mwanangu wote mwanangu hawapo mpaka dakika hii, sio kweli. Bora kinyonge. Anavuka barabara kama mbuzi, angali kushoto kulia, wakina nani? Ah. Oa vipi? Wewe mwanangu unatafuta nini mwanangu? Kwa mwanangu umeona ile pale mwanangu umeona itoshi mama utimbe hadi maskani, si ndivyo? Oe sikia wewe mboi. Oe bado afu bado mzuri. Yaani wewe mzuri kama dada yako. Kama unataka sema au sio? Oe sisi tunapinda tunapona tunabaruza. Sisi tuangalie wa kike wa kiume. Umesikia?
Sikiza nikwambie shoga kiende. Huwa siku zote mwanaume aongee sana. Sumela, huwa mwanaume anafanya vitendo. Alafu kingine wewe nakuchukulia kama mashoga tu. Wamevaa sare wanaenda kupasua vikoba. Sasa sikiza nakwambia mimi sijaja kwa lolote kwa hilo. Nimekuja hapo kumuulizia kuna kibinti fulani hivi kimekauka kauka vichembamba kibaya hivi kama mwanaume kinaitwa Sukiberiti, Sukiberiti shoga mwenzako. Unaweza kuniambia yuko wapi?
Oh mboi vipi mbona sikuelewi kiberiti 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 nani? Alafu sikia umesikia? Mimi si mtarabu ujue. Kama ushazoea kuimba tarabu kama DJ Kopa wewe. Ndio nakuelekeza maisha kweli. Alafu mwanangu sikiliza. Mimi nakinda na ponda. Kama vipi hapo kwenye bado poa.
Oya, oya wewe.
Sikiza nakwambia tulia.
Ah.
Kiberiti yuko wapi? Jenga tulia. Tulia hivyo hivyo. Yuko wapi? Yuko wapi Kiberiti?
Oa sikia mjomba. Oa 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 sema nini?
Wewe tulia.
Oa.
Tulia.
Toa maelekezo basi.
Ah, au vipi?
Tulia mwanangu tulia. Yuko wapi Kiberiti?
Kwa umevuta.
Kiberiti yuko wapi? Nazungumza naye Kiberiti yuko wapi? Nakutia mabisu unajua Kiberiti yuko wapi? Utaki kusema si ndio? Sikiza nakwambia wewe boy, eh? Wewe sikiza nakwambia. Sio umeelewa vizuri. Nitakutia mibiso ya shingo bwege. Eh?
Au sio?
Sasa sikiza nikwambie. Sikiza nakwambia. Mwambie shoga yako Kiberiti. Mwambie vikontawa Makoba amekuja, mtawala. Sio umeelewa vizuri? Na mwambie hivi ninamtafuta na nikimpata namzalisha watoto mapacha.
Ah.
Oya wewe. Mwambie huyo mtoto huyo tamkamata tu. Baridi tamkamata tu.
Ah, au sio wanangu? Wanangu mnajikuta ile vishanda, si ndivyo? Oa sikilizeni, mimi naelekeza ujue. Afu bado wazuri, afu bado poa. Oa wewe, nyinyi kina kishtobe tu afu msumbui. Mia mazenu mazenu lazima niwatafute. Afu bado poa.
Afu wewe mpaka poda wewe. Wewe unafanana na dada yako, dada yako mwenyewe bado mzuri tu. Wewe subiri. Naingia kwenye 18 za wanaume bado poa. Kinda ponda unabaluza. Wa vipi wako? Wa iso.
Safi. Mbona sikuelewi mshikaji wangu?
Wewe acha mwanangu. Wewe yani katika siku mbaya mwanangu leo mwanangu na siku mbaya mwanangu. Oa kuna mjomba mmoja mwanangu kaingia maskani hapa mwanangu katimba mwanangu. Oa kaja kaniletea noma ujue yule mjomba. Afu ujue sio mara ya kwanza mwanangu. Oa hii mara ya pili ujue. Yule mjomba sijui anatafuta nini mwanangu.
Ai, kitu sio kweli. Nani tena?
Oa wewe acha mwanangu. Ni steam zote mwanangu karusha mwanangu. Ah. Sema nini? Umeona yule mjomba? Yule mjomba kaja hapa na mwanae mmoja hivi. Kaja kakinga sana mwanangu. Anasema nikutafuta wewe. Unajua zile? Sasa mwanangu sijui malibu wapi. Mimi sielewi ujue. Kaja hapa mwanangu kangaka sana mwanangu eti Kiberiti sijui nani Zuchu sijui nani mimi sijamuelewa ujue. Nikamwambia wewe vipi beach boy mbona kama hivyo? Kiberiti Kiberiti nani? Mimi simjui Kiberiti. Unajua zile? Ndio ile kavuta mwanangu cha ukapi, unajua zile? Hi, kidogo kaletea mwanangu kapeleka kweli kaona sio kweli kaka Gadi. Kwa Gadi mwanangu alipa mtama nimeenda down. Unajua tena mwanangu. Ukishaletewa nani sio kweli unajua hapa ama zangu ama zake. Ikabidi nikubali tu mwanangu, unajua zile. Sema nini? Hapo kwenye bado poa. Sinya ba 4 5. Tunakinda, tunaponda. Alafu bado kwenye hapo bado poa tu mwanangu. Au semaje mwanangu mamba?
Kwa hakika sema nini? Unajua yule sio Makoba. Yule Mwantumu na shoga yake nani? Ashura. Unajua usiwape utawala hapa 4 5 macho macho, si unajua zile. Usiwape watu utawala ambao waeleweki au vipi? Afu wale wachumba tunawakalisha, tunakinta, tunaponda. Utawala si unajua? Si ndio utawala wenyewe 4 5.
Sasa sikilizeni wana. Mnajua ikoje? Hao achana nao. Kwanza wasitupotezee muda, wasitukate steam kabisa. Iko hivi, kitu kimoja tu hapa. Hapa tumekuja kukuchukua, tuingie zetu kitaa tukasake chochote kitu jioni inaingia mshikaji wangu hatuelewi hata tunazingatia nini.
Au vipi?
Hapo tuzame zetu kitaa.
Ah, hiyo yenyewe hiyo imetisha wanangu. Amecheza kama Pele.
Au sio?
Enzi hizo mwanangu.
Mwanangu mpaka unarusha bangi.
Ah, baridi wanangu.
Pamoja.
Bado poa hapo kwenyewe. Kinda ponda tuanze.
Nakusikiliza.
Makoba, nimekuitia hapa kwa jambo hilo kuhusu mdogo wangu. Ni mara ngapi nimekukanya kuhusu mdogo wangu? Mdogo wewe ndo unasababisha mdogo wangu anapata mwanamume mwenye hela anamkataa. Sasa basi umealianzisha hili aliishi kwangu mimi. Wewe umeanza, mimi nalimaliza. Sitaki mahusiano na mdogo wangu. Upo? Siko kupendea nini mwanamume mwenye mweusi? Ukijua ninavyoondoka. Naondoka na mguu unauona. Nikija nakuja kwa kazi nyingine. Umeanza, mimi nalimaliza.
Oh, dada anajua kama mimi ndo kontawa kwenye mtaa. Sasa yeye anatangaza vita wakati nyumba yake ya vioo. Nitamuonyesha anijue vizuri. Mimi Makoba sijui kufeli kwenye michongo hata siku moja. Yesu anataka ligi na mimi nitamuonyesha. Unaweza kuniambia umetoka wapi?
Nimetoka kwenye matembezi yangu.
Kwa sasa hivi unanijibu unavyotaka, si ndio? Na pia sasa hivi unatoka nyumbani unavyotaka. Eh? Kwa manake paka akitoka panya anatawala, si ndio? Wewe unafikiri nani anapika pale nyumbani? Mimi nimelala naamka saa hizi nikajua chakula tayari, naingia jikoni kwa upi hakuna kitu.
Kwani kule jikoni kumeandikwa jina? Eh? Kuna nembo pale kwamba fulani aingie fulani asiingie. Wewe ukisikia njaa usiingie upika, kwani kupika hujui hapo ulipo? Usipatane kiasi hicho bwana.
Ah. Unaongea sana eh? Si ndio? Na mdomo wako mrefu kama chupa. Mm? Unajua unaongea na nani? Au unanyanyua tudomo lako na kupayuka unavyotaka, si ndio? Eh? Umesahau unazungumza na nani? Sasa sikiza nikwambie wewe mjinga.
Huko tunapokwendea, yaani wewe mjinga wewe. Huko tunapokwendea nitakutia mibisu wa mjinga. Wewe kunijibu mimi kama hivyo, eh?
Kwa nataka nikujibu nini hapa? Nimekwambia nimetoka kwenye matembezi yangu. Kuna tatizo?
Nitakutia mibisu wewe. Nitakata domo lako. Mjinga wewe. Afu ukiongea na mimi mdomo wako unaika chini. Sio umeelewa? Unaika chini mdomo wako. Nitakutia mibisu siku mjinga wewe. Tena ukome mjinga kama ulivyokoma katika ziwa na mama yako. Yaani unanyanyua mdomo wako sasa kunijibu mimi. Na siku nyingine wewe unanijua vizuri sana.
Kaka, kisu hicho.
Tulia mjinga wewe. Tulia. Usije nikakuchanga sasa hivi. Oya nini? Sasa huo mguu unataka nyumbani. Sasa hivi nikuone nyumbani. Sasa wale wako nirudi nikutia upo. Unanijua vizuri.
Bwana kwenda kwa kufuatana fuatana tu kwa robo, kwa mimi mtoto mdogo au unanitaka? Useme kama unanitaka. Wewe chizi nini wewe? Kwenda zako.
Vipi mwanangu?
Unajua kusema wewe bi mkubwa ni jau sana. Hilo unalijua. Bi mkubwa wewe jau. Sasa hivi saa ngapi? Yaani mimi nimetoka zangu huko mchizi, yani huko kwenyewe nikotoka, yani nimevurugwa kinoma noma. Alafu naingia hapa mshikaji wangu, yani nakuta chochote kitu bado hata hujatoa. Ndio kwanza upo nahangaika na hizo mboga mboga zako hapa. Mimi nitakuelewaje sasa? Unajua mimi huko nilikotoka nimekutana na eka gani mpaka nimefika hapa? Sikiliza. Alafu mimi nina wasiwasi na wewe. Wewe lazima wewe sio mamangu. Wewe alikubadilishia mtoto wewe. Mimi siwezi nikawa na mama kama wewe, mama gani wa maajabu maajabu wewe. Ujali hata time. Ndio nini sasa? Eh?
Kiberiti. Unaongea maneno kama hayo? Mimi sio mama yako Kiberiti. Kwa nini unasunisha moyo wangu Kiberiti? Kama kupika huu ndio muda wake mwanangu. Unataka nipike saa ngapi? Na hata hivyo niko sina hela ya chakula. Nimebangaiza ndio nimepata vidagaa hapa nipike mwanangu, tupike tu.
Afu usiniambie kama hivyo mimi wewe. Yaani usiniambie kama hivyo kabisa. Wewe unakosaje hela wewe? Eh? Hela za vikoba zile unapeleka wapi? Kuna sehemu nyingine unayopeleka wewe? Unawekeza wapi wewe hela za vikoba? Alafu usiniambie kama hivyo. Yaani usiniambie kama hivyo kabisa. Mimi sio kunilisha mamboga yako ya maajabu haya. Sawa eh? Hela za vikoba una sehemu yoyote unayopeleka hela za vikoba zitakiwa ziletwe humu ndani tule. Au unadhani mimi sioni hela zako unapoziweka? Unataka mpaka siku niwe nakuibia hela zako ndio ujue kusema hela zako naziona. Sasa naomba nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Naingia ndani. Nakupa dakika hizo mbili. Nikitoka hapa nikute chochote kitu kimeshatolewa. Mama, usipomaliza hapa kupika, nimetoka ndani nimekuta hapo hujamaliza. Oya, kichwa chako hicho kitakuwa halali yangu. Bichwa lile.
Wa vipi hapo wenyewe mshangazi? Afu sitaki mambo mengi wala sitaki kelele, si unajua? Tunamalizana taratibu, yani unajijua una kitu cha thamani. Weka hapo chini au vipi? Kabla sijakujeruhi, si unajua?
Kaka, mbona sina kitu chochote jamani? Mimi ninakaa mitaa kati hapo sina kitu chochote kile.
Wao atakupiga piga mibisu, unanielewa wewe? Atakupiga piga mibisu. Afu shamba kama nyie mbona akuja? Wao fanya kwanza utembee. Wao shamba kama nyie. Wao wasiongee mimi nawamaliza tu hadharani, si unajua hamna kuwaza. Shamba mmoja wewe.
Wapi huko? Sasa sikiliza nikwambie. Kuwa makini. Sasa basi, ukirudia tena ulichokifanya leo, nitakuja nikuue kutumia mikono yangu mimi mwenyewe. Sawa eh?